Msingi ambayo nitaanza kuongea kinabii. Mimi ni nabii, mimi sio mchungaji, mimi sio askofu. Askofu yule pale.
Kinachofanyika hapa ni Mungu wa kweli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ndiye Mungu wa Baba GeorDavie.
Natokea sehemu za Kigali, Rwanda, pale Kimironko, nikaona nifike mahali hapa Arusha kupokea upako na nguvu hii.
We greet you from the USA today. I love Prophet GeorDavie.
Mheshimiwa Nabii GeorDavie ni anazungumza, inaonekana kama maagizo aliyopewa na Mungu. Haogopi, anaonekana ni mtu anayejiamini, kazi anayoifanya anaifahamu vizuri. Kwa hivyo anakuja tu kutamka kitu ambacho amepewa, yani kama anavyosema na kufungua. Haombi sana, hafanyi kazi kubwa sana ya kumwombea mtu mmoja, anamwambia mtu neno lake la Mungu, anaondoka anamfuata mwingine. Kwa hiyo kazi inakuwa nyepesi.
Ninachotaka kuwasihi, muombeeni Baba, hii sauti Mungu aihifadhi Tanzania. Hivi sasa Kenya tunalia kwa sababu Mungu alitupa watumishi, lakini hatukujua kuwatunza.
Maneno machache, kazi kubwa. Na mimi nimeziona kazi hivi, kumbe ukilishika lile neno analolitamka unafunguka.
Ungeweza kumpa Yesu utukufu na nguvu na heshima. Anastahili Yesu. Kuna watumishi wa Mungu kutoka huduma zingine, tafadhali ningependa wasimame pia watupungie kama wapo kutoka huduma zingine. Yaani ukumbi mzima, ukumbi mzima. Ehe, asante sana. Aha, kuna kule, kuna kule. Ningeomba kwa nyie mlio karibu wapate upendeleo wa microphone. Wao walio karibu, maana sasa pengine wako mbali kule, siwezi kuwafikia. Nimeona mama wawili hapa na pale, wajitambulishe kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko TAG, niko huku panaitwa Kiseke PPF.
Asante sana.
Ninaitwa Mrs. Obedi Kaema.
Asante sana Mrs. Obedi. Asante. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetokea Dar es Salaam. Mimi naitwa Aurelia Nsibu.
Aha, sawa sawa. Asante sana, asante sana.
Haleluya.
Amina, amina.
Haleluya. Baba anasema watumishi wengine wa ministry nyingine, mimi ni wa Ngurumo ya Upako Sengerema, anijui. Haleluya. Nilipenda nipate muda mzuri kidogo, hata dakika 2-3 niseme kidogo, lakini sijui nitapata huo muda.
Hebu ongea dakika mbili.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, niko Kijiweni Sengerema, karibu na Sangara kwa wingi. Nilipokea huduma hii bila baba mzazi kujua. Haleluya.
Ehe.
Mwaka 2007 furahisha, nilitafuta nafasi ya kumuona baba wa Ngurumo ya Upako, aidha nimguse hata pindo, sikufaulu. Lakini nikabeba vile vitambaa vimeandikwa Ngurumo ya Upako bila picha. Haleluya.
Ehe.
Kwa hiyo niliposikia kwenye redio kwamba Ngurumo ya Upako baba anakuja Mwanza, ninakuja kumuona niguse leo. Haleluya. Kwa hiyo kifupi, tuliwasiliana mchungaji wangu wa Mwanza Msigara, tukafanya mawasiliano naye, alikuwa na habari kwamba kuna tawi au kuna kanisa la Ngurumo ya Upako Sengerema, lakini nilipokuja kujitambulisha kwake baada ya kuangalia ile 30 30 kwenye TV ile namba, nikampigia nikaongea naye moja kwa moja, Akaniambia njoo kwangu, nikaenda.
Ndio.
Sasa hivi yani ni ngurumo ya upako ambayo baba haijui. Nikaribishe baba.
Mchungaji. Na mimi sina ubaguzi jamani, nampokea tu, nampokea, sina ubaguzi wowote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Mchungaji Winifred Msenga, natokea Nyegezi. Namshukuru Mungu niliwahi kuona CD yako mwaka 2007 na hapo hapo nikatoka kwenda nyumbani Moshi 2007.
2007, mwaka ule ule ambao yule naye ametaja.
Amen.
Nakumbuka Malisa alikuja Ngurumo ya Upako Arusha kuja kupokea nguvu kwenye miguu yangu.
Nasikia machozi yananitoka hapa leo kwa sababu namshukuru sana Mungu kwa ajili ya baba yetu mtumishi wa Mungu nabii.
Amen.
Kwa hiyo sasa na nyinyi mwaka 2007 tayari. Oh, mnaona kazi ni kubwa sana nabii mkuu ameifanya nchini Tanzania. Ehe, endelea. Ehe.
Basi nika nimekuja Arusha, bahati nzuri kwenye hoteli niliyolala nikapata dada mmoja anakuja Ngurumo ya Upako akanileta mpaka pale.
Ehe.
Tukawa tumekaa viti vya mbele kwa ajili ya wageni.
Eh.
Ukasema labda ukasoma andiko moja kwenye Luka kwamba ile mamajusi walipoiona nyota, ukasema kwamba inawezekana huko mahali hapo umetoka Arusha, Mwanza, Dar es Salaam.
Naam.
Nikapiga kelele amen. Ukasema kumbe kuna mtu yuko hapa.
Ehe.
Ukaniita mbele, ukasema ninaona miezi 5 iliyopita ulikuwa unapita kwenye wakati mgumu sana, ulikuwa unapitia vita kubwa sana na Bwana amekuponya. Ni kweli wakati huo niliwahi kupambana na nyoka kama watatu nyumbani kwangu. Nashukuru Mungu. Ukasema tutoe sadaka fulani pale, nikatoa sadaka. Nilipoenda nyumbani nikakutana na mtu mmoja ametoka Marekani akanipa dola. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa unabii uliotoa ulifanyika kwangu na nilibarikiwa sana.
Amina, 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 amina. Jambo kubwa la baraka sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaitwa Henry Mjasere, ni mzaliwa wa hapa hapa Mwanza. Ninatumika katika kanisa la AIC Kabuolo Kirumba, na mimi nimefurahi kusimama mbele ya nabii.
Na wewe nyakati zako za ukame kiroho zimeisha. Sasa umeanza upya kuchipua. Haleluya. Haleluya. Mwili wa Kristo hauwezi kujengwa bila huduma zote tano. Kwa kifupi nasema hivi, ukikuta kanisa linaamini katika wachungaji tu na wainjilisti basi, hawaamini katika walimu wala mitume wala manabii, kanisa hilo haliwezi kujengwa kwa kulingana na Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Ukikuta pia kanisa linaamini katika unabii tu peke yake, narudia tena, ukikuta kanisa linaamini katika unabii peke yake, hawataki kuamini katika wainjilisti wala wachungaji wala nini, nao pia kanisa hilo litakuwa kilema, kwa sababu ili mwili wa Kristo ujengwe ni lazima huduma zote tano wa Efeso 4:11 ziwepo kwa kusudi la kuimarisha mwili wa Kristo. Sasa tulichanganya wapi kama kanisa? Ni kwenye karama ya unabii. Karama ya unabii sio nabii. Mtu mwenye karama ya unabii sio nabii, bali karama huja na kuondoka. Now, nisikilize. Karama inaweza ikakujia hata kama wewe ni mchungaji, hata kama wewe ni mwalimu, hata kama wewe ni mwinjilisti, uko mahali unahubiri, nguvu ya Mungu ikakushikia, ukasema Bwana ananiongoza, anasema nami kuna watu hivi na hivi, na kweli mtu akatoka yuko hivyo hivyo. Ina maana imekushukia ile karama dakika ile ile kwa kusudi maalum la kumponya mtu aliyekuwa na shida, ambaye Roho wa Mungu anaona hawezi kungoja mpaka mwakani nabii atakapotokea, bali anakutumia wewe kwa saa ile na dakika ile kumponya mtu yule saa ile ile kwa karama ya unabii. Lakini baada ya hapo karama ile Inaondoka, unaendelea na huduma yako ulionayo ya kichungaji au ya kiuwalimu au ya kiuinjilisti au ya kimtume au nini. Umenielewa? Tunaenda vizuri. Sasa tatizo linakuja hivi. Mtu akishapata ile karama siku moja kwenye mkutano akaona kweli ametabiri kitu kimetokea, tangu siku hiyo anasema mimi ni nabii. Hilo ni kosa. Bali ulioperate kwenye kupitia karama ya unabii ambayo ilikuja tu dakika ile ile kama vile flash. Wangapi mmewahi kuona flash ya picha? Picha ikipigwa inawaka na kuzima. Wangapi mmewahi kuona? Safi, asante sana. Basi una karama ile inakuja kama flash. Flash haiwaki masaa yote. Imekuja tu kwa kusudi la kuchukua picha. Mnaniangusha. Mnaniangusha. Imekuja kwa kusudi la kuchukua nini? Baada ya hapo mwingine kama imepigwa gizani, mwingine anasema nimeona kama kuna mwanga umewaka pa. Maana yake ni karama ya unabii tu, lakini haipo tena, giza unaliona. Lakini nabii ni nabii masaa 24. Nabii akiwa katika huduma ya unabii, akiwa anaoga ni nabii, akiwa amevaa kaptura ni nabii, akiwa analima ni nabii. Umeona tofauti? Lakini karama haiwezekani. Mara nyingine mpaka unene kwa lugha umsihi Bwana, alafu ndio ile kusudi la lile neno linakuja, ile flash inawaka pa mara moja. Unasema Bwana nakushukuru, nimeona flash imewaka. Nafikiri tunaenda vizuri. Sasa wengi tumechanganya tulipokuwa na karama ya unabii tukafikiri sisi ni manabii, na kwa sababu ulitoa unabii kweli, ulitabiri kwa karama ya unabii na watu unajua watu nyie pia waumini mnaharibu watumishi wa Mungu. Mtu amesema kuna mtu hapa, Mungu ananionyesha kuna mtu yuko hivi na hivi, akitoka wengine wanaanza prophesy, prophesy. Yaani toa unabii, endelea kutoa unabii. Unasema ala, kumbe mimi ni nabii. Acha niendelee kutoa unabii. Ndio unaharibu kanisa sasa. Ndio maana tumekuwa na manabii wa uongo. Kwa nini? Mungu hakuwaita tena upande huo mwingine. Huko wameenda peke yao. Je, walisema ukweli mwanzoni? Ndio. Je, Roho aliwatumia kwa karama ile ya flash ya unabii? Ndio. Huku walifikaje? Prophesy. Nisemayo sasa kama hamyaelewi, Roho atawasaidia kuyaelewa hata nijapokuwa nimeondoka. Lakini naomba niendelee, nimeweka ufafanuzi. Sasa nataka nije kwenye ofisi. Sasa mimi siongelei karama ya unabii, maana nimekuwekea tu ili nimetaka kuweka huo msingi ili msipotee tena. Mimi nilichotaka kuongea hapa ni aina, niliwaambia mwanzo, aina za manabii, ila nimewapa utangulizi. Sasa nisikilize, nimalizie hapa ninapoenda, aina za manabii. Hii ndio sasa nitasimamia hapo na ndio nitamalizia hapo ninapoongea. Aina kuu za manabii ziko mbili. Kuna manabii wakubwa na manabii wadogo. Kifupi nasema hivi, kuna major prophets, manabii wakuu, na minor prophets, manabii wadogo. Si mdogo kwa umuhimu. Nataka uzingatie hiyo. Maana mtu anaposikia nabii mdogo anafikiri ni mdogo kwa umuhimu. Hapana, anahitajika sana. Ila tu ukimlinganisha na yule mkuu, yeye ni kwa nini? Kwa sababu yule mkuu amekaa zaidi kwenye ile field ya unabii na amepata hekima nyingi na siri nyingi kuliko huyu mdogo alianza jana.
Kwa hiyo ningeomba tu ili waelewe, wajue hiki kitu, watu wa Mwanza, watu wazuri wa Mwanza kama hawa. Mimi jamani nafurahi kuona watu wazuri wa Mwanza. Ningependa unisomee Samuel wa kwanza sura ya 19 mstari wa 20.
Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipoona jamaa ya manabii wakitabiri,
Jamaa ya manabii walikutwa wanatabiri.
na Samueli amesimama kama mkuu wao.
Na umeona sasa Samuel amesimama katikati yao kama the major prophet. Yaani mtu aliyekaa kwenye hiyo field kwa miaka mingi akaona watoto manabii wakizaliwa mbele yake. Mmenielewa? Inatosha, wacha watamalizia maana muda sina na hili darasa, kwa hiyo mtamalizia na nyie, wewe kamalizia kusoma nyumbani, sawa? Yeremia anasemaje 29:11? Na yajua, afu hili neno kila siku mnahubiriwa makanisani. Na yajua mawazo ninayokuwazia wewe sio mawazo mabaya, ni mawazo ya kukupa amani. Jamani, nataka mjue neno hilo aliyoongea ni nabii mkuu. Nabii mkuu nani kwenye Biblia? Yeremia. Kwa hiyo nikikwambia kwamba mama, hebu subiri, nikikwambia kwamba Mungu amerekebisha hali ya mtoto katika familia, hutawaza jambo hili tena. Nimejua mawazo yake. Kwa hiyo nikishaongea hivyo, ina maana amefunguliwa kabisa kabisa. Ninavyoongea na nguvu ya Mungu inafanya kazi, ni kwamba amefunguliwa kabisa kabisa kabisa. Na kwa sababu amefunguliwa, amepokea, kwa sababu nabii ametamka kitu kikubwa kinachohusu wazo lililokuwa linamsumbua, linamkera katika familia. Haleluya, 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 haleluya. Nayajua mawazo ninayokuwazia. You don't need to tell me. Yule mama yule anayekwenda na ile fimbo, narekebisha mguu wako hapo hapo ulipo. Geuka unitazame. Pamoja na tatizo lililoko kwenye mguu, lakini kuna jambo lingine ambalo limekuwa gumzo katika familia, katika maisha. Lakini kuanzia sasa Mungu amelirekebisha, na ninaona jinsi mnafanya vikao vya kuongelea jambo hilo. Mungu amekukumbuka kwa sababu nayajua mawazo yako, mawazo ninayokuwazia. Pokea nguvu ya Mungu mahali hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Anapokea nguvu na ndio amepona moja kwa moja katika jina la Yesu, amepona. Haleluya! Angalia, amepona huyu mama. Angalia, alikuwa anatembelea fimbo, amepona. Mama, umepona. Umepona kabisa, umepona. Na Mungu amefanya jambo jipya katika maisha yako kuanzia tarehe ya leo. Amefanya jambo jipya katika maisha yako kuanzia tarehe ya leo. Haleluya! Mpe Yesu makofi ya utukufu. Kama uko katika kusanyiko hili na unashindwa kutembea, ningekuwa ni wewe baada ya muujiza huu ningesimama na mimi nianze kutembea kuja kwa nabii. Ningetembea kabisa, nikatupa gongo chini, nikaanza kutembea kumfuata nabii. Nayajua mawazo ninayokuwazia. Nayajua mawazo ninayokuwazia, asema Bwana. Asema Bwana. Nayajua mawazo ninayokuwazia. Mama, nikikuangalia naona kama askari aliyotoka vitani, kwa sababu kuna vita vingi mmekuwa mkipitia, na moyo wako umekuwa unampenda Mungu, unamfuata Mungu, unamwandama Mungu, unamlilia Mungu, unafunga, unatafuta nguvu ya Mungu na uso wake na kumtumikia kwa bidii zote katika Bwana. Nayajua mawazo yako.
Lakini kuanzia leo Bwana amekutoa kwenye barabara za pembeni, amekuweka kwenye highway, barabara kuu. Pokea nguvu ya Mungu kwa ajili ya maisha yako kuanzia sasa. Hii ni hatua mpya. Haleluya, haleluya, haleluya. Naye jua mawazo nayokuwazia. Ningetaka ndugu mchungaji mtumishi kutoka Agape na mtumishi pale mchungaji kutoka TG, ningeomba mje. Huyu mama pale ndio. Patie microphone. Shukuru Mungu kwa kifupi tu. Karibu, karibu mama, karibu. Wamshukuru Mungu kwa kifupi kwa ajili ya huduma hii iliyofanyika hapa, na baada ya hapo nitakutamkia matamko yale niliyokusudia kutamka kwa ajili yako.
Baba yetu wa mbinguni, Mfalme mtakatifu uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe ndiye Mungu uliyeifanya siku ya jana na ya leo hii ambayo tumekuwepo mahali hapa. Wewe ndiye uliyetupa uhai tukaweza kufika mahali hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako nabii Baba katika taifa hili la Tanzania. Manabii wakuu si wengi tulio nao, na manabii walimu wanaweza kufundisha wengine si wengi tulio nao. Lakini Baba, katika ule uadimu wa walimu wa manabii, mtumishi wako GeorDavie amejitolea katika moyo wake wote. Maana tumekuwepo hapa, najua jinsi gani tumepokea, ni kwa sababu ya neema yako Baba. Maana mara nyingi tunasikia manabii, mara nyingine tunatabiri kama manabii, lakini hatujui hasa, hatuelewi, tunakwenda tu kama vipofu. Lakini amekuja ametufungua macho, wengi tumeweza kuelewa. Baba, wote tuliopokea mahali hapa, najua hakika ya kwamba hutatupungukia, hutatuacha katika huduma hiyo ya kinabii ndani yetu, katika karama ya unabii na katika ofisi ya unabii. Na yote Baba ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba neema yako izidi kuwa juu ya mtumishi wako, hata tunapokumhitaji tena katika mji wa Mwanza. Baba, najua kwamba atakuwa tayari tena kufika. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na ushukuru, na wote useme amen.
Karibu mama.
Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu, mfalme wa falme, uketie mahali pa juu palipoinuka, ni wewe peke yako Jehova ustahilie sifa, heshima, utukufu na adhama zikurudie wewe. Asante Baba yetu kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemtumia nabii. Mungu libarikiwe jina lako kwa sababu Baba yetu umemleta mahali hapa Mwanza ukiwa na makusudi makamilifu kwa ajili ya jiji la Mwanza. Asante Bwana Yesu kwa sababu Baba yetu umekuwepo kutembelea watu wako, roho, miili na nafsi za watu wako. Umekuwepo kuponya kila aliyekuwa ameshindikana katika matatizo mbalimbali. Umekuwepo kumfungua aliyekuwa amekata tamaa Jehova. Umekuwepo kutenda miujiza juu yake. Baba, sifa, heshima, utukufu na adhama zikurudie wewe. Baba, mbariki mtumishi wako, endelea kumtumia zaidi na zaidi. Baba, asante kwa sababu Baba yetu ni makusudi makuu ya pekee na ya tofauti. Tumeona miujiza mikuu ya ajabu Jehova ukimtumia mtumishi wako kwa ajili ya jiji la Mwanza. Baba, ninasema asante Jehova, endelea kujidhihirisha na kujifunua juu ya mtumishi wako. Baba, asante kwa ajili ya kazi kuu ambayo umeweka ndani yake. Asante kwa ajili ya matendo makuu ya ajabu ambayo Baba yetu unajifunua ndani mwake ukimtumia kwa ajili ya kila mtu sawasawa na mapenzi yako. Baba, asante, maana kila ugonjwa kwa jina lake Mungu umekuwepo kujidhihirisha na kujifunua kwa kila mmoja. Baba, ninasema asante kwa ajili ya hayo yote ambayo umeyafanya. Asante Baba yetu, maana nami umenipa nafasi ya kumwona mtumishi wako, nami nimepokea Jehova sasa na jinsi ulivyokusudia kupokea. Baba Mungu, ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya hayo. Bariki mtumishi wako hata atakapokuwa anaondoka. Jehova, ninaomba jeshi lako takatifu lako juu mbinguni, kama unavyosema ya kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wote wamchao na kuwaokoa. Mungu, ninaomba na sihi malaika wako wa ulinzi wapate kuwa juu ya mtumishi wako, umfunike na damu yako, mzungushie ukuta wako wa moto. Baba, nakushukuru, nasema asante kwa hayo yote, ni katika jina la Mwokozi wetu, amen.
Amen. Asante sana. Asante sana.
Tumekuwa na wakati wa baraka sana hapa ni jijini Mwanza, na tumekuwa na ziara nzuri sana sana, ziara ya kihistoria ambayo tumeifanya hapa kwa siku ya Jumamosi na Jumapili. Tumekuwa ni wakati mzuri sana, na sasa tumemaliza ziara hii na tumeona matokeo mengi. Na washukuru sana wakazi wa Mwanza kwa kuwa mmehudhuria katika ziara hii. Asante sana.